NBC Premier League Playoff ama Mbeya City ama Tanzania Prisons. Hii ni Mbeya Derby kwa utaratibu na mwenendo wa michezo hii miwili, anakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Hiki ni kikosi cha Mbeya City. Mwamuzi wa mchezo katikati atakuwa ni Heri Sasi. Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons dhidi ya Mashujaa, mchezo wa mwisho ligi kuu. Mwansanga kuwepo kabisa. Huyu ni kocha wa Mbeya City Salum Mayanga yuko hapa. Je, karata zake? Shadrack Nsajigwa anaiongoza Tanzania Prisons, kiko sawa ili aweze kuruhusu kabumbu kuanza. Karibu sana popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya ya mchezo wa mtoano wa ligi kuu ya NBC 2025-26. Ambazo haya, nafasi hapa Eliudi. Eliudi anamkomba mtu pale, anaingiza mpira ule ambao anaukataa Tanzania Prisons. Hija anarudisha chini kwenye njia kule, yuko pale Kijili anaingiza cross ile, lakini wanaucheza mpira Tanzania Prisons. Alicheza Naushad na Hija, Hija akacheza na Kijili, lakini mpira ule wa kujiweka salama wa Tanzania Prisons inaikwa kwenye njia ile, Chanongo pengine walishainuka bench, lakini Haruna Chanongo ameshindwa kuifanya kuwa bao nafasi walioitengeneza. Golikipa Dondola alikwisha kubali, maana alikuwa ameshatoka kwenye ile 6 yard. Tuone leo itakuwaje. Ana flow Mbeya City, Said Naushad Said, Said Naushad, Said Naushad Said, Dar es Salaam, Mbezi mwisho ilipo stendi ya Magufuli, anapeta jijini Mbeya akiwa na Mbeya City. Alimpunguza moja akatumbukia naye kwenye box, akasema si assist, akatafuta golikipa alipo akamwambia na kuwekea hapo hapo. Yes, Wonder Boy, mmoja kati ya vijana ambao ni lulu kwenye soka la Tanzania. Sumani Musa jaza mpira ule unafuatwa, lakini nakwenda nje. Ni wa Prisons, inaletwa kona ile, cheza heda ambao ndani ya box anajiweka salama Mbeya City. Haya, Said Naushad Saidi kwenye njia kwa Kijili. Kijili. Kijili anaingiza cross ile, nafasi kwa Mbeya City, lakini inakuwa ni goal kick. Rifat, pengine inaweza kawa ni muhimu kuwapongeza Tanzania Prisons, ile pressure aliyoweka kwenye ulinzi inamfanya Rifat Msuya kushindwa kutumia kwa ufanisi nafasi hii ambayo Shamte imegonga Besela. Wako salama Prisons, na Suleiman Ibrahim Omar anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika ambazo zimekuwa ni za neema kwa Mbeya City, wakienda kupata mawaidha wakiwa mbele bao 1-0. Lakini hili ni tukio kubwa zaidi ambalo limetokea katika sekunde za mwisho kwenye ukamilifu wa dakika 45 za kwanza za kucheza kwenye mchezo huu. Mbisa alishakubali. Karibu sana, tuianze safari ya dakika 45 za pili. Ni nzuri ile, anaweka kwenye njia Kijili. Kevin Kijili anaingiza cross na ukamata mpira ule. Nafasi ya Tanzania Prisons, Mbangula cheza mpira ule, lakini wanauosha Mbeya City. Tumbukiza mpira ule, wamewini mpira Tanzania Prisons. Nafasi ya kufanya jambo, anakataa Dondola, bado achia mkwaju ule ambao unakuwa ni goal kick. Nafasi Tanzania Prisons wameipoteza kwa lugha nyepesi, hawakuwa na utulivu wa kuitumia. Ochu alifanikiwa kupata mpira ule, cross ile ilikwenda kukataliwa na golikipa, lakini Mbangula na Kaboma wakashindwa kudhibiti nao mpira. Haya, na Flo Kaboma kwenye box, mwamuzi anafunika.
Musi anaamuru nini kwa ishara ambayo aliweka wakati wana gaagaa Kaboma. Walipata nafasi nyingi nzuri. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Nasema weka pale. Alikuwa anaingia Kaboma. Lilikuwa la thamani mno. Leo pengine anaweza kuongeza matumaini. Mgunda amekataa Dondola, bado anakataa tena nafasi kwa Mbeya City kujiweka salama. Wako salama Mbeya City, malaika wa heri amekuwa upande wao. Mbangula anaingiza cross nyingine ile, lakini wanaufuta mpira ule. Ama fanye makosa Mgunda kwa kufanya on off target. Kile Eliud ameiacha kwa Said Naushad. Ijalida Shamte! Penyezwa pasi ile imekubali Said Naushad. Kijiri Rafinha Kevin ameiomba ile na inaachwa, anaiweka Shamte! Hijalida bora miongoni mwa walio bora, anafanya kilicho bora, anawapa jeuri Mbeya City. Hija Lida Shamte amejaribu mara kadhaa, akafanya tena na tena. Ni la daraja la juu mno. Ni mpira ambao ulipikwa kutoka kwa Kevin Sospeter Kijili, ulirukwa kwanza akakadilia tu, ni wapo bao la viwango mno. Huyu sio Lionel Messi, ni Hija Lida Shamte. Maji mengi aliuruka Hija Lida Shamte. Wow, wow, nice! Moja kati ya mabao bora kabisa kuyashuhudia msimu huu. Alikuwa hana cha kufanya Mbisa, naondosha mpira ule. Yes, mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo wa mtoano wa ligi kuu ya NBC, dakika zinatimia 90 wakiwa vichwa juu Mbeya City. Na hapa ndipo ambapo shughuli ilianzia. Hamad Maji Mengi alitengeneza mpango ambao ulipangika vizuri, ndiye ambaye alikuja kuuruka mpira baadaye akimwachia Hija Lida Shamte. Ni bao la viwango vya kombe la dunia, bao la viwango vya juu mno. Hija Lida Shamte, kijana kutoka Dar es Salaam, wanajivunia yeye. Ni salamu hizi wanatuma Mbeya City kwamba tutarudi labda kama tutafanikiwa mchezo wa mkondo wa pili, lakini wanaanzia hapa, zikishuhudiwa dakika 90 katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine, Mbeya City wakishinda 2, Tanzania Prisons 0.